Sasa girlfriend wake anamtembelea mara kwa mara. So unajua tena zile za weekend vijana na baby mama wake mwenyewe anatoka huko.
Anavusha au
Anavusha bwana. Ah, niko free leo. Baby anakuja. Sasa yule mzee kumbe kila siku anamwangalia yule binti. Kavutiwa naye. Mzee mwenye nyumba. Anamwangalia akafanikiwa bwana kupata namba ya simu ya yule binti kwa namna ambazo anazijua yeye mwenyewe. Mzee akaanza kutupa nyavu bwana. Tupa nyavu mara ya kwanza, tupa nyavu mara ya pili, tupa nyavu mara ya tatu. Binti anaambia bwana, mimi haiwezekani baba, mimi nakuheshimu kama baba yangu na nini. Ah, mzee hajataka kuelewa. Tupa nyavu sana mpaka baadaye akamwambia, wewe huyu kijana anakupa nini? Anakupa Anakupa nini?
Nini?
Sikiza nikwambie bwana, mimi nitakuhudumia, mimi nitakutafutia nyumba sehemu nyingine nzuri, hata ukitaka gari mimi nitakupa. Unaishi maisha gani haya binti yangu? Eh bwana, binti hakuwahi kumwambia jamaa. Umeelewa eh? Lakini jamaa kwenye upekenyuzi aliwahi kufanikiwa kuona hizo messages mzee mwenye nyumba akiwa anamtongoza mchumba wake. Ilimuuma sana, na kitendo cha kwamba huyu kijana anakupa nini? Hiyo ndio ilimuumiza. Akakaa na msichana wake, akaja kufuatilia, akaja kujua bwana yule mzee alimbubudua yule binti. Ndio maana binti hakuwa anamwambia mwenzie kwamba mwenye nyumba wako anafanyaje? Ananitaka, kwa sababu mzee alishafanikiwa.
Lengo lake.
Sera zilikuwa zimemuingia binti, akabubudua. Jamaa ikamuuma sana, akasema huyu mzee mimi namlipa nini? Sina hela, sina nini. Yaani namlipizia wapi? Unajua alichoanza kufanya? Alianza kulamba lips sana kwa watoto wa mzee. Ah, ni tabia mbaya kabisa hii. Tabia mbaya kabisa.
Ovyo kabisa.
Anakwambia MC Power, mimi nilijikaza sana. Lakini kuanzia mama mwenye nyumba mimi alikuwa ananiwekea mazingira ya green light. Sasa kuanzia pale anasema alihama nyumba akaenda kutafuta sehemu nyingine ambayo ni mbali kabisa na ile mitaa, kwa sababu namba ya mama mwenye nyumba anayo, namba za watoto wote wa mzee Anazo.
Anazo.
Alianza na mama, na vile mama sio mtu mzima sana, kijana wa hovyo bwana akambugudua mama mwenye nyumba, mke wa mzee. Wakati anaendelea kuchati na, kwa sababu mama mpaka mabinti kujua ni kazi sana, kwa sababu ni mchezo wa siri sana. Binti wa mwisho kabisa huyu mdogo, kwa sababu naye anajipeleka peleka, bwana mdogo naye akambubudua. Huyu wa katikati akaja kububuliwa one year after. Kwa hiyo jamaa alibubudua mama mwenye nyumba, alibubudua watoto wote wa mzee. Nikamuuliza kwa nini, anasema kwa sababu moyoni nilikuwa nasikia kama na relief, natoa sumu, nalipa kisasi. Wakati ulisema mwanamke wangu utampa nini? Sasa hiki ndo nachowapa familia yako. We bwana usiige bwana. Aya, tutakuja kurudi.